Waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Afrika Kusini wamewasili nchini kwa ajili ya kushiriki na kutumbuiza katika kongamano maalum litakalofanyika usiku huu jijini Arusha na likitarajiwa kufanyika Jumapili Disemba 11 jijini Dar es Salaam. Waimbaji hao ni pamoja na Mels Mangele kutoka Casto Gamela na Sipos Nxumalo. Wanatarajia kuungana na wenzao kutoka hapa nchini wakiwemo Lilian Kimola, Bombi Johnson na vikundi vingine wakiwemo kwaya Uinjilisti Kijitonyama, The Worship na Voice of Joy. Kuhusu lengo la kongamano hilo maarufu kama Sifa za Yeriko, waratibu wamearifu kuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kutafuta eneo litakalotumika kujenga kituo cha mafunzo kwa vijana. Pia pesa hizo zitatumika kuhudumia vijana wanaoishi katika mazingira magumu, ambapo wameonyesha kuhitaji msaada ambao utawasaidia kuwa na mchango katika jamii kwenye eneo hilo, na kama ilivyo kwa vijana wengine. Miongoni mwa vituo vinavyotazamiwa ni pamoja na Guardian Angels of House of Hope chenye uhitaji mkubwa wa kitaaluma, wataalamu wa kuhudumia vijana na watoto waishio hapo, ambapo pamoja na mambo mengine ni kuvumbua vipaji vyao na kuviendeleza kwenye eneo husika. Na
Kuchangisha fedha ili kupata fedha kwa ajili ya kuanzisha kituo cha vijana ambapo watakuwa na uwezo wa kufika na kupata mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la tamasha, ambapo kwa hapa Dar es Salaam inafanyika CCC Upanga, na kwa kule Arusha itafanyika katika ukumbi wa New Life Church kwa Idi.
Looking forward to a great time of praise and worship. Come the 9th and 11th, we are there, Arusha, Tanzania, Dar es Salaam. Come and enjoy the presence of the Lord. Thank you so much. We'll be doing the likes of Ihanya Mahala, Ihanya Mahala.
Sifa za Yeriko. Yeah, trying to learn the language, but I'm excited to be here. Can't wait to eat the food in Tanzania, meet with people, have fun, praise and worship the Lord with you guys. God bless you. See you soon.